Hali gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumba Lebabas nikiwa jijini Arusha, ikiwa ni tarehe 28 mwezi Januari mwaka 2023. Tukio la kikatili la kuhuzunisha ndo na ripoti lililopoteza uhai wa mtoto anayefahamika kwa jina la Shadia ambaye umri wake unakadiriwa kuwa ni miaka 13 au 14 kwa sababu ni mwanafunzi aliyekuwa akisoma shule ya msingi Elerai iliyopo jijini Arusha darasa la saba, ambapo amekutwa na umauti kwa siku ya jana tarehe 27 baada ya kushushiwa kipigo kuanzia majira ya saa 1 na baba yake mzazi kwa kile ambacho kinaelezwa kwamba alichelewa kurudi kununua mboga aina ya mchicha ambayo aliagizwa na mama yake wa kambo alikuwa akiishi naye. Baada ya kuchelewa huko, mama huyo akampigia simu baba yake kwa ajili ya kumweleza kwamba mtoto wake amechelewa kurudi, ndipo kadhia hiyo ilipomkuta. Majirani wanaeleza zaidi kile ambacho kimetokea hapa maeneo ya Matejo A jijini Arusha, wakieleza kwa masikitiko kwa namna ambavyo tukio hili wanalifahamu. Mtuhumiwa wa kwanza katika kisa hichi ni baba wa mtoto huyo anafahamika kwa jina la Ibrahimu Omary, na mtuhumiwa wa pili akiwa ni mke wake, ambapo inaelezwa kwamba mke huyo ni mama wa kambo wa binti huyo, wakati jeshi la polisi likija kuwachukua mama ambaye ndiye alimwagiza mtoto huyo mboga hiyo aina ya mchicha alizimia ghafla.
Yaani mtoto akati anapigwa hajazimia, mtoto anakufa hajazimia, anakamatwa sasa hivi anazimia, si unafiki huo? Jamani, mimi kwa majina naitwa Nasma na Kaul Matejo A. Hii habari tumeipata asubuhi kwamba baba mzazi kampiga binti yake wa kike mpaka kumuua. Chanzo ilikuwa ni mtoto wa kike alitumwa na baba na mama yake mchicha. Kaka jamani, bora ingekuwa nyama, mchicha. Katuma mchicha, akachelewa kurudi. Alivyochelewa difingi, we acha tu. Akachelewa kurudi, alivyochelewa kurudi mama akamuuliza ulikuwa wapi mama? Kulikuwa kuna foleni. Mama hapo hapo hajapumzika, pressure haijashuka, akapiga simu kwa baba. Baba wewe njoo, mtoto wako moja mbili tatu.
Nimechoka naye.
Baba huyo naye bila kufikiria, mwenye akili kama za mke wake, sijui kalogwa ti mpaka natoa akaichoma nauli kuja kumuona huyo mtoto. Kaja akamkuta mtoto. Haya, katika mahojiano ilikuwa vipi? Moja mbili tatu, baba nimeenda kununua dukani mboga.
Nimechelewa.
Nimechelewa kurudi. Mama akaniuliza umetoka wapi? Nikamwambia nimekuwa nimeenda kuchukua mboga, nimekuta foleni. Aha, we mtundu usikii. Baba wewe akaona cha haraka mwamvuli. Kila siku wewe umeshazoea, umeshakuwa. Unaenda dukani si unatongoza si ni maneno kibao. Akatoka akaja. Chukua mwamvuli ule akaukenyua. Baba sio ana hela nyingi ule mwamvuli wenyewe sasa hivi 7,000 si unauzwa ule, kakenyua. Katoa ile nyeupe ile, afande sio alitoka naye muda fulani hapa, kaitoa hiyo fimbo hiyo. Anza kumchapa mtoto. Baba we chapa mtoto. Mama wewe, mtoto anafurukuta kila mahali. Baba huyo fimbo inapotua ndo hapo haangalii. Dakika ya mwisho baba yule aliitisha nyundo. Sasa sio alikuwa anaongea na misumari, hatujui. Nyundo imekuja, baba akanyagia mtoto chini. Alipomkanyaga na teke, kama sio maeneo ya kifuani ni kichwani.
Na tumbo.
Baada ya hapo mtoto kaanza kuvuja damu. Vuja damu, baba na mama walivyomataira ito anachukua maji ya moto anamfuta mtoto nini? Damu. Mtoto kalala, baba kaamka asubuhi kafa. Sasa hapo kosa la mama au la baba? Kosa ni la mama, kwa sababu mama ndo alimpigia mwanaume simu. Mwanaume yule naye si kalogwa, si kafanywaje?
Na wakati mama anaona hali ni mbaya, pige ukunga kwa majirani waje.
Kaisha. Hajatoa hata ukunga, hata kuomba msaada. Mtoto yule anapigwa mpaka anamshika mama, naomba nisaidie mama, niombee msamaha kwa baba.
Nguvu zimeisha.
Baba ananiua. Mama yule anamtoa, mama yule anakoroga mboga mchicha wo jikoni, mtoto anapigwa, yeye anakula. Leo hii mtoto amekufa, anazimia. Alikuwa wapi kuzimia wakati anapigwa? Huo ni unafiki. Sasa tunasema hivi, huyo baba jela, mama jela, majirani ndo kabisa.
Yaani wapelekwe rumande.
Huyo mama ni mama mzazi au mama wa kambo?
Yaani huyo mama mkwa mama kambo, huyo baba sijui ndo mzazi, na hao majirani walikuwa wapi? Kwamba majirani wanapendana sana, walikuwa wamekumbatiana saa ya tukio. Na ni kwa nini wampige mtoto paka kufa? Shida ni mchicha wa 300, wangekuja tu warudishie hela yao.
Mimi kwa majina naitwa Jumanne Rajabu. Baada ya mimi kufika hapo nikamkuta kuna mama jirani akawa anapiga nyumba mawe. Baada ya kupiga nyumba mawe nikasikia sauti ya mtoto anapiga kelele. Baada ya mtoto kupiga kelele, jamani saidieni, jamani saidieni, mimi nikatoka nikachukua uamuzi nikaingia ndani. Baada ya kuingia ndani nikakuta alikuwa anamnyonga, lakini baada ya kumnyonga akawa amemwachia baada ya kuniona mimi. Naona baada ya kuniona mimi akawa amemwacha mtoto. Baada ya kumwacha hapo basi mimi nikatoka hapo kuita majirani, lakini hakuna mtu aliyonipa ushirikiano. Hakuna mtu aliyonipa ushirikiano. Ikabidi niondoke.
Ikabidi mimi niondoke pia. Sawa, lakini ilipofika saa 9 usiku nikaja kupigiwa, nikaja nikagongewa mlango, ambia yule mtoto ambaye alikuwa anapigwa amekufa. Basi mimi uamuzi niliochukua, nimepiga simu, nikawapigia simu sungusungu, wakaja nikamdhibiti mhalifu asiondoke. Na kweli ndipo mpaka askari walivyokuja ndipo wakaja kumchukua mhalifu wao.
Labda wakati unafika nani alikuwa anampiga mtoto?
Ni yeye mwenyewe babake.
Na alipokuwa anampiga anasema shida ilikuwa ni nini?
Alikuwa amesema chelewa sio kwenye mboga. Alikuwa ameenda kununua mboga, lakini kwa maelezo ya mama yake anasema alikuwa amemtuma mboga lakini akawa amechelewa kurudi. Na baada ya mtoto kuhojiwa akawa anasema alikuwa amecheleweshwa kukatiwa mboga. Kwa kweli chanzo ni hicho tu, sijasikia kingine.
Na alikuwa anampiga kwa kutumia nini?
Mimi kwa kweli nilivyokuta pale kulikuwa kuna bomba fulani ambayo liko pale kama pa French. Lakini kwa mara ya mwisho baada ya mimi kuingia pale akawa ametupa ile bomba, akawa na mnyonga. Lakini sasa hiyo wakati mtoto ameshaishiwa na nguvu.
Na akawa anamnyonga sehemu gani?
Sehemu za shingo. Lakini baada ya kuniona mimi akawa amemwachia mtoto.
Wakati mtoto ananyongwa alikuwa anasema
nani?
Mtoto mwenyewe alikuwa anasema.
Alikuwa haongei tena. Mtoto akawa amenyamaza.
Yaani kwa majina matatu naitwa Mudi. Kwa tukio lililotokea Jomba hapa la kihistoria. Yaani mtoto ameuliwa na dingi yake. Baada ya kutumwa sijui ndo mchicha akachelewa.
Mchicha.
Umeona? Je, ingekuwa nyama ingekuwaje? Kama ni mchicha tu hivyo. Yaani Jomba tumehuzunika sana na ile tukio.
Mtoto ana miaka mingapi na amempiga na nini?
Huyo mtoto sijui ana miaka mingapi ila ni mdogo, amepigwa na nondo kama vile la saba.
Ampiga na nyundo.
Kapigwa na nyundo.
Alikuwa anampiga na nyundo na kumnyonga.
Tunaondoka katika eneo hili huku jeshi la polisi likiwa limeshachukua hatua za awali kwa watuhumiwa wote wawili, ndugu Ibrahimu Omary pamoja na mke wake huyo kushikiliwa na jeshi hilo la polisi, huku uchunguzi mwingine ukiwa unaendelea na mwili wa mtoto Shadia ukiwa umepelekwa mochwari kwa ajili ya maandalizi ya kumpumzisha katika nyumba yake ya milele. Global TV inaungana na wote ambao wanapinga vitendo vya ukatili wa kijinsia pamoja na watoto, na rai yetu ni kwamba wazazi na watu wote wasichukue sheria mkononi na wasitoe adhabu zinazopitiliza zinazoweza kuathiri watoto na kuwajeruhi ama kuwapotezea uhai kama ambavyo tukio hili limejitokeza. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba the Babas. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri.
Mkuu wa Chuo cha Maji anawatangazia wadau wote kuwa tarehe 8 hadi tarehe 10 Machi 2023 kutakuwa na kongamano la kimataifa la kisayansi la maji, yani Second International Maji Scientific Conference, litakalofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Wadau wote mnakaribishwa kujisajili kwa ajili ya kuhudhuria kongamano hili kama mshiriki wa kawaida, kufanya mawasilisho na maonesho ya kitaaluma na biashara, au kuendesha warsha na semina kupitia linki ya kujisajili inayopatikana kwenye tovuti ya www.jwempo.ac.tz. Aidha, wadhamini wote mnakaribishwa kudhamini kongamano hili ambalo ni muhimu sana kwa uendelevu wa sekta ya maji nchini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0654 136 369 au 0657 973 237 au 0786 801 863.